Kwangu mimi naona kwamba ni jambo zuri, na uzuri ni kwamba serikali ya awamu hii imeweza kutufikiria sisi kama wasanii, tofauti na miaka ya nyuma. Tulikuwa tunafikiriwa lakini kupewa vile vipaumbele na kuweza kubebwa kama tulivyobebwa safari hii, kusema ukweli ni kitu ambacho kinatutia faraja na kuona kwamba tuna kitu tunakifanya na tunaonekana. Na kwangu mimi naweza kusema kwamba najivunia kwa serikali yangu kwa kuliona hili, na zaidi ni sisi wasanii sasa kuendelea kufanya kazi, kwa sababu serikali tayari imeshatupokea vizuri na tunaamini kwamba tutafanya kazi na tutafika huko tunapotaka kufika. Kwangu mimi naona ni hatua hasa kwa sisi wanamuziki, kwa sababu ukija kuangalia kwenye kipindi hapo katikati matamasha yalikuwa yamepotea, na mtu msanii kama msanii alikuwa anatakiwa kwanza kuandaa tamasha lake ndio aweze kuingiza kipato. Lakini kwa hii ambayo serikali imeweza kuleta tamasha na kushirikisha wasanii wa zamani na wapya, ni experience nzuri kwetu, lakini pia tunaishukuru serikali kwa sababu imeweza kutufikiria na imeweza kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwarudisha wale wasanii wa zamani na sisi wapya tukashirikiana, kwa sababu muziki unaishi na mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanasikiliza muziki ya zamani na mipya, na kwa kweli ni burudani, na tunashukuru serikali kwa kuweza kuleta jambo hili, na sisi wasanii tunafaidika, lakini vile vile biashara inakuwa, wafanya biashara wanazidi kufanya biashara. Kwetu sisi tunaona kwamba ni jambo zuri kama wasanii tunakuwa, na tunashukuru serikali. Tuzo kama tuzo zina msaada kwa msanii, sio tu ndani ya nchi, hata nje za nchi kwa wenzetu. Kwanza inaleta changamoto kwenye kazi ambayo unaifanya, kujipima kwamba umefikia wapi, lakini vile vile inaleta kutambulisha, na vile vile kitu ambacho kinamkuza msanii kimuziki, lakini vile kwa kujipima uwezo wake. Kwa hiyo kwetu sisi tunasema kwamba tuzo kwa kipindi ambacho ilikuwa zimekaa kimya, hata muziki kidogo ulikuwa umedorora kidogo, lakini tuzo zinaporudi maana yake ni kwamba uchangamfu utakuwepo, mashindano yatakuwa ni mengi zaidi, wasanii wataweza kujituma zaidi ili kuweza kutimiza ndoto zao. Kwa kweli inakuwa ni kama vile inaleta ushindani, lakini vile vile inakuza muziki kwa ujumla, kumtangaza msanii. Okay, kuanzia mwaka 2013 nilikuwa nimefululiza kufanya kazi bila kupumzika. Kwa hiyo baada ya mwaka 2015 nafikiri nilipata safari ya kwenda nje na ilikuwa ni sehemu ya kwangu mimi ya kupumzika. So nimerudi tena 2019 August na kutoa kazi yangu. Niseme tu kwamba nilikuwa nimechukua mapumziko, lakini pia ilikuwa ni sehemu ya kwangu mimi kujifikiria kwamba naweza nikaendelea na muziki na kitu gani kingine naweza nikafanya tofauti na muziki. Kwa hiyo katika ule ukimya niliweza kufikiria kwamba kuna mimi kurudisha asante kwa jamii kupitia kazi yangu ya muziki, na nikaona kwamba ni vizuri kushirikiana na jamii kwa kutoa misaada mbalimbali, na ukija kunifuatilia ni kwamba nashirikiana na taasisi mbalimbali kuweza kutoa misaada kama Jambo Bukoba, niko na WCFM kuhusiana na kuzuia masuala ya ukeketaji. Hizo ni shughuli ambazo niliweza kuzifikiria katika kipindi ambacho nilikuwa naona kwamba sasa hivi nimetulia kidogo kwenye muziki, lakini kuna kitu kingine tofauti ambacho mimi nakihisi ndani yangu kukitoa kwenye jamii. Kwangu mimi naweza nikasema safari yangu ilikuwa nyepesi kuanzia sehemu ambayo nilianza muziki wangu mpaka sehemu ambayo nilikuwa nimefikia mwaka 2015. Ninaposema ni nyepesi kwamba mimi ni mtu ambaye nilichukuliwa tu na Chege, nikaanza kufanya kazi na kazi ikaanza kujulikana. Niseme nilikuwa sikuwa nimejiandaa kwa umaarufu. Kwa hiyo nikajikuta moja kwa moja nishaingia kwenye umaarufu na nishaingia kwenye kazi ya sanaa. Na changamoto of course, kuwa nafanya kazi lazima kuwe kuna changamoto mbalimbali, lakini mimi naweza nikasema namshukuru Mungu kwa sababu sijakutana na changamoto kubwa za kuweza kunifanya kwamba niache muziki au nione muziki ni mbaya, hauwezi ukanilipa au nikutana na watu wabaya. Hapana. Changamoto zipo tu za Kawaida na mara nyingi huwa zinatokea kwenye uandaaji wa kazi. Labda umefanya kazi yako, umeshamaliza kurekodi nyimbo, producer anakuambia faili limepotea, inabidi urudi studio uanze kufanya kazi upya, au ni video, labda unakuta labda changamoto zinakuwa kwenye malipo, labda umeshampa nusu hela, labda unategemea tena siku fulani utapata hela nyingine umpatie. Kwa unakuta hata sometimes tarehe ambayo ulikuwa umetegemea kuitoa inachelewa kwa sababu ya changamoto labda ya kifedha. Hizo ndio changamoto ambazo naweza kusema mimi nimekutana nazo. Yaani sikutana na changamoto ile ya kunifanya kwamba niache muziki. Nyimbo ninazo nyingi. Sikumbuki hata ngapi, lakini nafikiri zinafika hata 10 na yeah, nafikiri zinafika 10 na kitu kingine katika nyimbo ambazo nazipenda, nyimbo zangu zote nazipenda kwa sababu nazitunga katika wakati tofauti tofauti, na ninapotoa nyimbo inategemea kwa wakati huo niko kwenye mazingira gani. Lakini naweza kusema tu kwamba na nyimbo ambayo naweza nikasema kwamba ilikuwa ni kubwa na imenitambulisha, watu wakanifahamu vizuri zaidi ni Sare Sare, ambayo pia ilitumika kwenye mwaka 2015 kwenye campaign. Ni nyimbo ambayo ilinitambulisha sana kwenye ukubwa wa hali ya juu ambao mwenyewe kwa sikuwa natarajia. Lakini vile vile nyimbo ambayo nilishirikishwa na Chege Uswazi Take Away, kipindi ambacho hata sikuwa najua kwamba naenda kuwa maarufu. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ipo kwenye historia yangu ya muziki, na nyimbo zingine ninazipenda na kila nikizicheza nahisi zile moment ambazo nilikuwa natungia. Yeah, changamoto ambazo nimezizungumzia hapo mwanzo zinanihusu mimi, lakini niweze kusema tu kwamba changamoto kwa ujumla, especially kwa watoto wa kike, ni kupata management nzuri ya kukusimamia, kwa sababu kama jinsi ambavyo tunafahamu sisi wanawake kidogo tuna hizo changamoto, labda unakuta management nyingi ambazo zinapatikana ni za watoto wa kiume, yani wanaume ndio wanaweza wakatumanage sisi. Kwa hiyo unakuta labda kunakuwa kuna changamoto hapo za labda kupendana kwenye mahusiano. Kwa hiyo unakuta labda kigombana tayari kazi haziwezi kuendelea. Ni changamoto ambazo wasichana wengi wanazipitia. Na vile vile unakuta wanamuziki wengi hawana shughuli nyingine za kufanya pembeni kuingizia kipato. Kwa hiyo mtu anakuwa anategemea tu kwenye muziki. Kwa hiyo inapotokea kidogo labda amekutana na maisha ambayo kidogo yamemyumbisha, inakuwa ni vigumu kuendelea na ile kazi yake tena, aanze kujikusanya, kurudi tena kwenye game, kwa amekaa kimya, makelele yanakuwa ni mengi, toa kazi, toa kazi. Kumbe nyuma ya pazia mtu anakuwa na struggle kuendelea kutafuta pesa ili aweze kurudi kwenye muziki. So kitu kingine inakuwa ni kama hivyo kwenye matamasha. Tunashukuru sasa hivi serikali yetu imetuletea hii tamasha la Serengeti. Uandaaji wa matamasha kidogo yalikuwa yamekata, kwa hiyo kazi zilikuwa hakuna. Kwa hiyo ni msanii kama msanii kusimama, kuhangaika akili yake aweze kupata vipi hela kupitia muziki wake. Wengi walikuwa wana management ambazo zinawasukuma kuandaa matamasha kujipatia pesa, lakini kwa wale ambao walikuwa hawawezi kufanya hivyo, muziki kwao ulikuwa ni kama umekufa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo kwenye muziki na kwa wasanii kwa ujumla. Na matarajio yangu mimi, of course, tayari nimeshajitengenezea njia kwa mimi kushirikiana pamoja na wananchi. Ni kitu ambacho nakipenda na sitegemei kukiacha. Ni kitu ambacho natembea nacho nikiwa kama mwanamuziki, lakini pia mtu mwanamuziki ambaye ninashirikiana na jamii yangu kwa kutoa shukrani kwa jamii yangu kwa kushiriki kwenye vile vitu ambavyo naona viko ni changamoto kwenye society yangu, na labda nina nafasi ya kutumia jina langu au kutumia uwezo wangu kuvitatua. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitaendelea nao. Maybe baadaye naweza nikatangaza labda nina kitu ambacho labda kina kampuni au nini, sijajua, lakini ni malengo pia ya kwangu ambayo niko nayo. Na kwa upande wa muziki, mwanamuziki yoyote ili aweze kuitwa mwanamuziki lazima awe na album. Kwa hiyo ni lengo langu kubwa kuwa mwanamuziki mwenye album, sio moja, album tofauti tofauti, 6, 7. Kwa watu wategemee vitu vingi sana kutoka kwangu, sio tena kuendelea kutoa single moja moja, lakini pia kushirikiana na wasanii wengine tofauti tofauti. Kwa sababu ukija kuangalia historia ya muziki wangu, msanii ambao nimeshirikiana naye nafikiri ni Chege, na nyingine nilishirikiana na Darasa, lakini nafikiri haijatoka. Lengo kubwa ni kushirikiana na watu wengine ili muziki wangu uweze kukua na kufika mbali zaidi.
Ni umenisaidia vikubwa, kwanza kabisa kunitambulisha kwenye jamii yangu. Lakini pia kwa kupitia kutambulika manake imeniaminisha pia kufuatwa na makampuni mbalimbali kufanya nayo kazi, NGOs mbalimbali kufanya nazo kazi. Hiyo yote nimepata kwa kupitia kujulikana kupitia muziki. Kwa hiyo kwangu mimi ni faida mojawapo, lakini na faida zingine za kimaisha ambazo siwezi kuzitamka kwa kuambia watu, lakini nimefaidika kupitia muziki na ndio maana bado naendelea kufanya muziki. Kwanza kabisa mimi sio mtu ambaye na nikikaa nyumbani huwezi kunikuta hata naimba. Na sio mtu ambaye labda nasikiliza muziki sana, hapana. Mimi ni mtu ambaye nikiingia studio ndio hapo hapo huwa napataga vibe. Kwa hiyo inategemea nimeingia studio na mood gani kwa siku hiyo. Ndio hapo huwa napataga kuandika na kutoa kazi. Kwa hiyo yani okay, chatting za mwisho ambazo nitakuwa nazifanya wakati naelekea studio ndio chatting ambazo zitanidrive mimi kuandika. Kama nimetoka kugombana labda na rafiki yangu, basi kwa hiyo ukijua nimeingia studio ujue nitaandika mashairi jamani ya kugombana. Kama nitakuwa nimefurahi sana basi nitaandika labda muziki wa kubang, wa club wa wapi. Kwa mimi hisia zangu huwa zinatoka, yani zinakuwa hivyo. Wasanii wa kike ni wengi, hasa kwa sasa hivi wasanii wa kike wengi wanafanya vizuri. Lakini mimi toka naanza muziki ni mtu ambaye nilikuwa nampendaga sana ni Sha. Kwa nini nilikuwa nampenda Sha? Kwa sababu ni mtu ambaye akisimama stage yuko full, yani ni mwanamuziki ambaye yuko full kwenye performance, kwenye vocal yuko vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anani-inspire. Na katika ukuaji wangu wa muziki nilikuwa natamani siku moja kufanya naye kazi. Mwingine alikuwa ni Khadija Kopa, lakini nashukuru Mungu Khadija Kopa tushafanya naye kazi and soon itatoka, itakuwa watu wanaisikiliza. Na wasanii wengi wengi ambao walikuwa wanafanya vizuri na natamani kufanya nao kazi. Yeah. 2015 kwangu ni sehemu ambayo itaendelea kubaki kwenye moyo wangu kwenye namna ya kipekee. Baada ya kubadilisha nyimbo yangu ya Sare Sare kuwa katika wimbo wa campaign, na nilikuwa nafanya kama utani tu, lakini ni wimbo ambao ulimgusa mheshimiwa wetu Dr. John Pombe Magufuli na aliupenda, na mwisho wa siku sikuamini siku ambayo alikuwa anasimama kutaja jina langu kama ni mtu ambaye ananipenda na anapenda kazi zangu, na alikuwa ananipongeza kupitia kazi yangu ambayo nilifanya kupitia campaign. So ni kitu ambacho hakiwezi kufutika kwenye moyo wangu, na hata familia yangu iko proud kwa ajili ya hiko, na mimi pia niko proud kwa ajili ya hilo. Ilitengeneza moyo mpya kwenye maisha yangu na ilinitengenezea kujiamini zaidi. So namshukuru sana Rais kwa kukubali kazi yangu na kuipokea na kupenda pia nyimbo zangu. Maoni yangu kwa serikali kwa kuandaa ili tamasha la Serengeti Music Festival, mimi kama mimi naona kwamba ni jambo zuri kwanza, wametuletea kitu kizuri kama wasanii, lakini vile vile wajitahidi kuweza kuangalia listi za watu ambazo wanazipeleka kwenye mikoa, kwamba kama wamepeleka mkoa huu wasanii hawa, basi mkoa huu mwingine wachaguliwe listi ya watu wengine. Hii itawafanya wasanii wote kufikiwa na wasanii wote kupata riziki kupitia Serengeti Music Festival. Na hiyo ni kwa sababu wote tunahitaji kupata, lakini wote pia tunahitaji kushiriki kwenye hiki kitu ambacho kimeanzishwa na serikali, kutangaza utalii wetu na sisi pia kufurahia. Isibaki wengine ndio wanashiriki, wengine wananungunika. Hizi vitu lazima waandaaji pia waweze kuzitizama katika upande mwingine, kutoa brand ambassador, kuwapa wanamuziki brand ambassador. Hii inasaidia msanii kukua, lakini vile vile ni kwamba tunawatumia wasanii wa nyumbani kutangaza vitu vyetu sisi wenyewe, makampuni mbalimbali yasitoe wasanii kutoka nje ndio kutangaza biashara zao. Sisi wasanii tupo na tunafanya kazi nzuri na tupo kwa ajili ya kutangaza Tanzania yetu. Okay. Baby, yani unanikosha Penzi tamu hadharani nalopoka, yokote kama nikidondosha, unioshe kama nikichafuka, zile inama inuka, kichula naruka, yanayonikuta mwenzenu najuta, yeye baila bamba, baila bamba, baila bamba, unaitikia huko baila bamba.